Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari ya leo inaletwa na Padre Paul Chembe, paroko wa parokia ya Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Ndugu zangu wapendwa, tusikilize kwanza Injili ya leo, siku ya Jumatatu, juma la 18 mwaka C wa Kanisa. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Ninasoma Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 21. Yesu aliposikia habari ya kuuawa kwa Yohana Mbatizaji, aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faraghani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi kula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akaibariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumesikiliza Injili ya leo. Katika Injili ya leo, hebu kwanza tuangalie mazingira ya Injili ya leo. Ndugu zangu, Injili ya leo inaonesha tukio hili la kugeuza mikate mitano na kugeuza samaki wawili kupata vyakula vya kutosha linafanyika kaskazini mwa nchi ya Israeli katika eneo la Galilaya. Eneo linaloitwa la Galilaya, eneo la kaskazini, kadiri ya jiografia linaonekana lina upana wa maili 25 sawasawa na kilomita 40 na urefu wake ni maili 50 sawasawa na kilomita 80. Na katikati lilikuwepo ziwa linaloitwa Galilaya. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristu anaposikia ya kuwa kifo cha Yohane Mbatizaji kimetokea hivi, anatoka katika eneo fulani moja anakwenda mashariki mwa ziwa la Galilaya. Kwa hiyo tukio hili linatokea katika maeneo hayo. Na kadiri ya mtaalamu wa historia ambaye anaitwa Titus Flavius Josephus aliyeishi karne ya kwanza, anatuambia ya kuwa katika eneo hili la Galilaya kulikuwa na vijiji 204 na kulikuwa na watu 15,000. Kwa hiyo Yesu anapotoka katika eneo moja kwenda lingine, ilikuwa rahisi watu kumfuata na kumkuta kwa sababu eneo lile lilikuwa lina watu wengi. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anaposikia taarifa ya kifo cha Yohana Mbatizaji anapatwa na uchungu. Kwa hiyo anatamani kupata sehemu ya faragha kusudi aweze kutafakari mambo ya kimungu. Kwa hiyo anapokuwepo katika sehemu ya faragha, lakini baadaye anapoonekana na watu wengi wanamfuata, wanasikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo wanaposikiliza neno la Mungu, muda unaenda, inafika wakati wa jioni. Wakati ule wa jioni sasa anashauriwa na wanafunzi wake aweze kuwaaga wale makutano wakajinunulie chakula. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anaposikiliza ushauri wao anawaambia, hawa sio vizuri kuwaaga, sisi ndio wenye jukumu la kuwapatia chakula, tuwapatie chakula ndipo waondoke.
Anauliza, mna chakula chochote? Wanamwambia tuna mikate mitano na tunao samaki wawili. Wanapoletwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anaomba, anasali, mikate inakuwa mingi na samaki wanakuwa wengi, chakula kinakuwa cha kutosha na kinakusanywa, baadaye inapatikana masazo makapu 12. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza ni huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anawaonea huruma makutano, anawapatia chakula. Hivyo na sisi tunapaswa kuiga huruma ya Mungu Mwenyezi, huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo, kusudi tuweze kuonesha upendo huu kwa wenzetu. Pia tunaona uwezo wa Mungu mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo, kadiri ya mafundisho ya Kanisa Katoliki, ni Mungu kweli na mtu kweli. Kwa hiyo hapa uwezo wa kimungu unajidhihirisha. Mikate mitano kinakuwa chakula cha kutosha kweli kweli. Na tumesikia idadi ya watu waliokula, wanaume 5,000 bila kuhesabia kina mama na watoto. Kwa hiyo tunaona uwezo wa Mungu Bwana wetu Yesu Kristo unajidhihirisha wazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwamini Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Yeye anaweza kufanya miujiza makubwa katika kuishi kwetu. Pia tunajifunza nafasi ya wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika tukio hili la muujiza. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wale makutano, anawaambia wale wanafunzi waweke vizuri wale makutano kusudi waweze kupata chakula. Baada ya mageuzo yale ya mikate kuwa mingi, Bwana wetu Yesu Kristo anawapatia ile mikate, anawapatia wanafunzi, wanafunzi wanawapatia makutano. Kwa hiyo tunaona hapa ndugu zangu ugatuaji wa madaraka au wa mamlaka au kugatua kazi. Bwana wetu Yesu Kristo amefanya muujiza, wanafunzi wake wanachukua ile mikate wanawagaia makutano. Kwa hiyo tujifunze pia ndugu zangu katika kuishi kwetu, katika nafasi zetu, kuwaamini na kuwapatia majukumu watu kadiri ya uwezo na nafasi zao. Pia tunaweza kujifunza ya kuwa baada ya wale watu kula chakula, masazo yale yaliyobakia yalikusanywa, hayakutupwa. Kwa hiyo tunaweza kujifunza na sisi kuona wema wa Mungu usipotee bure. Yale masazo yanakusanywa, chakula kinatunzwa kusudi kiweze kusaidia nafasi ijayo. Ndugu zangu wapendwa, tafakari hii imeletwa nami Padre Paul Chembe, paroko wa Kilimarondo, Jimbo Katoliki la Lindi. Tumsifu Yesu Kristo.